Wakiwa wanajivuta vuta kuja mbele. Mwenge oye!
Mimi Adam Kigoma Ali Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, naomba nikukabidhi ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kagaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mwenge wa Uhuru huu kwa mwaka huu 2022. Naomba nikukabidhi mwenge huu baada ya kumaliza kazi zake katika mkoa wa Tanga, ambako kama tulivyotoa taarifa umepita kwenye miradi 82 yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 35. Mwenge huu nimeupokea kutoka mjini Magharibi, unang'ara, unanukia marashi, umependeza, unameremeta. Na baada ya kumaliza kazi zake katika mkoa wa Tanga umeondoka umenang'ara na kupendeza zaidi kuliko hata nilipoupokea mimi. Na hivyo hivyo kwa wakimbiza mwenge, ndugu Sahili Geraruma na wenzake wamekuja wanang'aa, wanapendeza, wameondoka wanang'ara zaidi. Naomba nikukabidhi mwenge huo uhuru, uwe ni ishara ya maendeleo na amani na heri na baraka katika mkoa wako wa Kilimanjaro. Na naomba nikukabidhi wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiongozwa na ndugu Saidi Geraruma, wakiwa na afya njema, siha nzuri, wamependeza, wanang'aa. Na Mwenyezi Mungu akujalie wewe na wananchi wa Kilimanjaro katika kazi zenu za kuusimamia mwenge huu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mimi Stephen Kagaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mwenge wa Uhuru uko salama na unameremeta. Wakimbiza mwenge kitaifa pia wana afya njema. Naahidi kutendea haki Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani kwangu na kuhakikisha afya za wakimbiza mwenge kitaifa zinaendelea kuboreka. Aidha, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Kilimanjaro utakimbizwa kilomita 833.2, utafanya kazi za kukagua, kuweka mawe ya msingi, kufungua na kuzindua jumla ya miradi 38 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 13 milioni 670 laki 634,422 na senti 60. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.